Wanaotengenezwa kuwa watu wakuu na kuna watu wanaotengenezwa kuwa watu wa ovyo. Mtu anapozaliwa duniani ana 50-50 chance ya kuwa mkuu au ya kuwa mpuuzi, mjinga, asiye na uzito, kutokana na mikono ipi inamtengeneza. Kwa hiyo wewe ulipokaa hapa una uamuzi, unaweza ukaamua kujiinvolve na vitu ambavyo vitakuharibu au ukakaa chini ya watu wenye matokeo na maisha yako yakaanza kuwa na nini? Na matokeo. Kwa hiyo Mungu hana watu wakuu. Wewe sio mtu mkuu, mimi sio mtu mkuu, ila tunachotumia muda wetu kukiingiza ndani ndio kitakachoamua nani atakuwa mkuu na atakuwa kawaida kesho. Lakini mbili, mikono ya watu ambao tumewaamini watuchonge, watutengeneze, itaamua chombo cha aina gani kitatoka kwenye mikono. Unajua kuna wachoraji wa namna zote. Kuna wachoraji wanaochora mtu kama alivyo na kuna wanaochora katuni. Wote ni wachoraji. Anayechora katuni naye amechora. Unaona kabisa kuna portrait ni kama alitaka amemlenga fulani lakini sio fulani. Na kuna ambaye anamchora fulani utafikiri labda alipiga picha na Canon. Wote wanatengeneza picha quality tofauti. Kwa hiyo hata mtu anayekuchonga anaweza akaamua uwe mtu wa namna gani. Ndio maana sio sawa kuwa chini ya kila mtu. Narudia tena, sio sawa kuwa chini. Angalia, tuende taratibu jamani, angalia hili ni kanisa lenye mwaka mmoja, mwaka miwili sasa. Kanisa la miaka miwili jamani, angalia excellence. Angalia tu wewe mwenyewe, angalia tu kanisa la miaka, angalia excellence. Hili ni kanisa la miaka miwili, hakuna mfadhili, hakuna mzungu, hakuna nani. Sasa kama mtu anaweza akafanya, hata kama ni mwanzo ndo kawingu kadogo kameanza, lakini wingu dogo ndo linaloamua kiasi cha mvua. Elia alisema alipoona wingu kama mkono, alimwambia mwambie Ahabu akimbie kwa sababu mvua inayokuja sio ya nchi hii. Aina ya wingu inaweza ikaamua aina ya mvua. Kwa hiyo kama hili ni wingu la miaka miwili, unaweza ukaelewa miaka 20 ijayo kama Yesu atachelewa.
Hallelujah.
Sasa usije ukasema kuna bahati nasibu au kuna watu waliopendelewa. No, no, no. Maisha yako unaamua kuyaharibu au kuyajenga kwa kuamua ni nani uyakabidhi chini yake akuchonge. Kwa sababu sio kila mfinyanzi ana uwezo wa kufinyanga kwa ubora unaotakiwa. Sio, umenisikia ninachosema? Ndio maana maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Yeremia 3:15, Yeremia 3:15, nami nitawapa wachungaji wanaopendeza moyo wangu, watakaofanya kitu gani?
Kwa kulisha kwa maarifa.
Watakaowalisha kwa kitu gani?
Kwa maarifa na ufahamu.
Kwa maarifa na ufahamu. Kwa hiyo kama mchungaji wako mwenyewe hana maarifa wala hana ufahamu, ila ni mchungaji, anaweza akakulisha kwa mapokeo ya kanisa lao na ukaendelea kuwa mtu wa dini imara. Unajua kuna watu wa dini imara, ndio maana hatuna matokeo kama Pentecoste, kwa sababu kuna watu ambao wameshika dini zao, wanaelewa misingi, anaweza kutajia misingi ya kanisa lao, lakini yeye mwenyewe hana matokeo kwenye maisha. Mtu ambaye unapaswa kuweka maisha yako chini yake, hakikisha kwamba yeye ni mtu wa maarifa na ni mtu wa ufahamu. Kiu yake na shauku yake ni kuongezeka kila siku. Mtu ambaye hakui, usijihatarishe kujiweka chini yake, maana yake utakuwa mbilikimo kama yeye. Halo. Naomba tuende kwenye neno la Mungu. Na saa moja session ya kwanza, imani itendayo kazi ndio somo nilionalo. Ninakuhakikishia utabarikiwa. Amen. Utabarikiwa kwa neno na utabarikiwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Imani itendayo kazi. Nina maandiko kadhaa, sina andiko nanga moja, na maandiko nanga mengi. Nayo manne kama sio mangapi? Manne. La kwanza ni Marko 2:1-5. Marko 2:1-5 ni andiko langu la msingi ambalo linasema namna hii, inazungumza kwa habari ya wale watu ambao walimleta mtu aliyepooza. Walipokuja wakakuta mlango umebanana, watu wamejaa, sio umefungwa, watu wamesongamana, hakuna pa kupita.